Leaders allied to the broad-based coalition are now challenging the united opposition to name their presidential flag bearer ahead of the 2027 general elections. Speaking after concluding their 3-day retreat in Naivasha, Nakuru County, Matunga Member of Parliament Kassim Tandaza, alongside his Mosop counterpart Abraham Kirwa, stated that the broad-based coalition have settled on President William Ruto as their flag bearer and the united opposition must name their leader so that solid momentum can be built ahead of the election.
Kusiwe na tashwishi kwa Wakenya kwamba itafika wakati ati labda kutokuwa na kutoelewana, kwa sababu kitu muhimu katika uchaguzi na kuunda serikali ni kinara, ambayo ikiwa kufikia jana Daktari Oburu Oginga alikubali kwamba na kutangaza hadharani kwamba mgombea wa muungano huu wa urais ni Daktari William Samoei Ruto. Sasa haya mengine ni vitu toto, kwa sababu hilo ndilo jambo tatizo. Na hapo nafikiri ndio wenzetu wale wapinzani wetu wana hiyo shaka, na hiyo shaka iko kwao, kwa sababu mpaka sasa wao hawajaamua mgombea wa urais ni nani. Sasa hapo ndio kunaweza kuwa na matatizo, lakini kwa upande wetu mradi tumeshakubaliana, haya mengine ni mambo ya kupangwa chini, hata yakipangwa chini ya maji basi watu wanachagua rais.
Now the coalition have announced that they will support William Ruto, who is the current president. Opposition have not settled on the leader or who is going to be the president bearer. So they are still fighting, they are still deciding. Mara they say Sifuna, other days they say Kalonzo, another day they say, so they don't know what exactly they have to do to make sure they beat William. But I can tell you and I can assure you, William Ruto is going to win this hands down.